Kutatanisha ya watu watano katika eneo la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, amekiri kuwaua wazazi wake, nduguye pamoja na mfanyakazi wao. Lawrence Warunge wa umri wa miaka 22 amewaambia maafisa wa upelelezi kuwa alivutiwa na mhusika katika sinema inayofahamika kama Killing Eve na kutekeleza mauaji hayo. Nanok Loren na taarifa hiyo.
Baada ya kukamatwa Ijumaa na kuwaelekeza maafisa wa upelelezi hadi eneo la Mai Mahiu alikoficha silaha zinazoaminika kutumiwa katika mauaji ya tarehe 6 mwezi huu, hatimaye mshukiwa mkuu katika mauaji hayo alifikishwa katika idara ya upelelezi na jinai DCI na kukiri mbele ya maafisa wa upelelezi kuwa alitekeleza mauaji hayo. Ni mauaji yaliyosababisha watu watano wakiwemo wazazi wake, ndugu, binamu na mfanyikazi mmoja kupoteza maisha kwa njia ya kinyama, mshukiwa mkuu akiwa Lawrence Warunge ambaye ni kifungua mimba katika familia hiyo. Lawrence, mwanafunzi wa chuo kikuu, aliwafichulia maafisa hao kuwa alivutiwa kutekeleza mauaji hayo na mhusika mmoja kwa jina Villain L katika sinema ya Killing Eve. Katika maungamo yake, inasemekana Lawrence aliwajulisha polisi kwamba wazazi wake walikuwa katili kwake na kudai kuwa walikuwa wenye hulka ya kishetani. Uchunguzi wa miili ya babake Nicholas Warunge, mamake Ann Njoroge, nduguye Christian Njenga na binamu wake Maxwell Njenga pamoja na James Kinyanjui mfanyikazi wao unatarajiwa Jumatatu, huku msako dhidi ya watu watano wanaosemekana kuhusika katika mauaji hayo ukiendelea. Nanok Loren, TV47.